Haleluya. Kuna wakati unafikiri kama una milioni fulani imekaa inakusubiri. Unahisi, sema amani. Haleluya. Dalili ya kwanza unahisi nini? Amani. Hiyo ni dalili mojawapo ya Mungu kukubariki. Haleluya. Jambo la pili utahisi furaha. Mtu akikutazama anaona unatabasamu. Ukiona mtu ambaye, dalili ya mtu ambaye huyo mtu kuna mabaya inamsubiri, huwa ananuna pasipo sababu. Yaani ukiona mtu anakuwa ananuna pasipo sababu, huyo mtu jua kwamba kuna mabaya yanamsubiri. Haleluya. Haleluya. Stefano japokuwa amempiga mawe hakununa. Huku anakata roho, anacheka, anasema Bwana uwasamehe, hawajui walitendalo.
Amina.
Maana aliangalia juu akaona kiti cha enzi cha Bwana, akamuona Bwana. Kila anayemuona Bwana lazima afurahi kwa jina la Yesu. Kila anayemuona Bwana lazima afurahi. Hata kama maadui wamesimama mbele yako, ukimuona Bwana hautatishika. Wanaotishika ni watu ambao wanaona mauti, ni watu wanaona kifo, wanaona kuangamia. Hao watu wanatishika na wananuna vibaya mno. Haleluya. Yaani ukiona kabisa mtu anakaa tu ananuna, yaani usifikirie kumtabiria, wewe jua kwamba huyu mtu kuna mabaya inamsubiri. Haleluya. Hata kama una shida, usifanye shida zako ndio zijulikane na watu wote. Haleluya. Hebu tulia, muamini Mungu. Muamini Mungu. Haleluya. Sema amina nzuri. Muamini nani? Muamini Mungu. Ndio maana Yesu Kristo huko anapigiliwa misumari, huku akisema Bwana wasamehe, hawajui walitenda. Amina nzuri. Sema amina nzuri. Amina nzuri. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kutabasamu. Mwangalie jirani yako. Mwambie jifunze kutabasamu. Uwaga ninawaelewa vizuri watu wenye majini. Vizuri tu. Yaani utamwona amekuja kanisani ananuna. Haleluya. Yaani utamwona kabisa anafanyeje? Amenuna kabisa, yani mashangaa utafikiri kwamba amekuja kudai mtu hapo. Jua kama huyu mtu ana madudu. Kuna wakati wengine sio kama tunatabiri, tunaona tu Mungu anasema dalili hii ni ya watu wenye madudu.
Yes, amen.
Unamfuata unamwekea mkono. Haleluya.
Amen.
Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Hebu jifunze kutabasamu. Utazeka kabla wakati wako. Haleluya. Yaani wewe binti mzima sasa wewe Lucas yupo hapo. Sasa wewe ukikataa kutabasamu kimuona na sasa akienda huko kuna mtu akimuona tu anatabasamu, utafanyeje?
Shapoteza ndoa.
Kati ya sehemu, yani kati ya mahali ukienda wanakutabasamia na sehemu ukienda wananuna, utatamani kukaa wapi?
Wanapotabasamu.
Utatamani kukaa wapi? Tuambiane ukweli.
Wanapotabasamu.
Wewe hapa tuambiane ukweli. Msubiri. Hebu jifunze kutabasamu. Yaani cheka, furahi. Ukitoka nje asubuhi tabasamu. Jirani yangu mambo vipi? Unamkaje? Unaonesha kwa hali fulani hivi.
Amina.
Haleluya. Yaani ukionesha matumaini Mungu pia anakutendea. Ukionesha kukata tamaa Mungu anakuacha. Kukata tamaa kunamleta shetani kwenye maisha. Kulia kunamleta shetani kwenye maisha. Bali kutabasamu kunamleta Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukitabasamu Roho Mtakatifu anakuja. Maana Roho wa Mungu haji kwa watu walionuna. Sikia nikwambie, kuna vitu vingine havihitaji pepo toka, vinahitaji kumwelekeza mtu. Jifunze kutabasamu. Haleluya. Leo muangalie jirani yako, je, ananuna ama hajanuna? Je, muangalie. Haleluya. Ndio maana unakuta kabisa yaani kijana miaka 20, binti miaka 18 anaonekana mzee. Haleluya. Anakaa tu anawaza atamdanganya John, atamdanganyaje John? Yaani na wachumba kama 7. Ujumbe message ya John imeingia, wao eleweki. Wewe unashangaa ujumbe zimeingia kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unashangaa binti mdogo yani ana stress yani. Anafikia mpaka anakuwa na pressure.